Kwa unyonge zaidi kutokea hapa visiwani Zanzibar katika dimba la Amani, nyuso za tabasamu zimetoweka katika mioyo ya mashabiki wa Young Africans baada ya kile ambacho unashuhudia mwenyewe kinachoonekana kama hawaamini hivi, muda wa kuondoka kama hawakutaraji kama ungekuwa wakati huu, lakini ndivyo ilivyo. Safari yao imeishia hapa, shughuli yao kwenye Mapinduzi Cup imeishia hapa, wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mwaka 2023. Kama ilivyokuwa kwa ndugu zao ndivyo ilivyo pia kwao. Ndugu zao wametangulia hii leo na mambo yamekuwa kama shughuli yao ilivyoishia kwa wenzao, na wao shughuli imeisha na mambo yamekuwa magumu pia kwa upande wao baada ya sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar baina yao na Singida Big Stars, wanalazimika kuondoka kwenye michuano hii kwa uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Singida Big Stars katika mchezo wao wa kwanza walicheza dhidi ya KMKM walishinda magoli 2-0, wakati Young Africans walishinda goli 1-0. Hivyo baada ya mchezo huu maana yake ni kwamba kwenye uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, Young Africans wanakuwa na goli 1, wakati Singida Big Stars wanakuwa na magoli mawili. Magoli mawili yanawapitisha Singida Big Stars katika uwanja wa Amani na kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Nyuso za mashabiki kama haziamini na hazijui ni jinsi gani ambavyo wameondoka namna hiyo, lakini shughuli yao imeishia hapa. Dar es Salaam Young Africans, see you next time.